Yesu asifiwe. Kwa jina ninaitwa Jeremia Richard Shembilu. Ninamshukuru Mungu kwa kunipa nafasi kuongea na wewe mtazamaji neno la Mungu. Nilikuwa ninaomba tuombe kwa ajili ya neno letu. Tufumbe macho tuombe. Baba, wewe ni Mungu, tena ni Mungu mkuu. Tunaliinua jina lako kwa sababu ya uweza wako na mambo yako jinsi yalivyokuwa makuu. Tazama Mungu, saa hii ninapokwenda kulinena neno lako juu ya watu wako, ninakusihi e Bwana, nisinene mimi bali akanene Roho yako Mtakatifu, upate kufungua mioyo yao e Bwana, wakapate kupokea sawa sawa e Mungu, katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Siku hii ya leo ninasoma kitabu kile cha Luka Mtakatifu sura ya 22 mstari wa 31 hadi wa 32. Luka Mtakatifu sura ya 22 mstari wa 31 hadi ule wa 32. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Neno la Mungu linasema, akasema, Simon, Simon, tazama, Shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Bwana Yesu asifiwe. Somo hili linatupa kichwa kinachosema umuhimu wa kuombea imani katika Kristo isitindike kipindi hiki cha korona. Umuhimu wa kuombea imani katika Kristo isitindike kipindi hiki cha korona. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu kuombea imani katika Kristo isitindike kwa sababu kunayo mambo ambayo yanafanya imani zetu zitindike. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, katika kipindi hiki cha korona unakuta semina zimefungwa. Katika kipindi hiki cha korona unakuta maombi ya kuwekewa mikono yamezuiliwa. Katika kipindi hiki cha korona watoto mashule yamefungwa. Unakuta katika kipindi hiki uchumi umeyumba. Kwa hiyo mambo haya yanaweza yakasababisha imani zetu kutindika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa mambo haya yanasababishaje imani zetu kutindika? Inasababisha kwa sababu kwa wale ambao watakuwa imani zao zinategemea semina, semina zimefungwa. Ina maana hili linaweza likasababisha imani zetu kutindika. Wale ambao watakuwa imani zao wameziweka katika maombi ya kuwekewa mikono, maombi ya kuwekewa mikono yamezuiliwa. Wale ambao watakuwa pia imani zao wameziweka katika uchumi, uchumi nao umeyumba. Unaona sasa mambo haya yanayofanyika yanaweza yakasababisha imani zetu kutindika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninachotaka kuambia ni kwamba neno la Mungu hapa linasema, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka uwaimarishe ndugu zako. Ina maana inaonyesha kuwa licha ya kuwa watu wanaendelea kuwa hivi, licha ya kuwa mashule yanakuwa yamefungwa, licha ya kuwa semina zimefungwa, lakini Yesu anasema, lakini nimekuombea ili imani yako isitindike. Ndio maana hapa ninachoonyesha ni kwamba ni nini? Ina maana kunao umuhimu wa kuiombea imani katika Kristo. Umuhimu wake ni nini? Unapoombea imani katika Kristo inaweza kusaidia kuwa imani yako isitindike. Bwana Yesu asifiwe. Asa mimi nataka nikuonyeshe zaidi. Fungua Biblia yako kitabu cha Luka sura ya 8 mstari wa 25. Luka Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 25. Kuna kitu ambacho nataka nikuonyeshe. Bwana Yesu asifiwe. Luka Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 25. Neno la Mungu linasema, akawaambia, imani yenu iko wapi? Wakaogopa, wakamaka wakisema wao kwa wao, ni nani huyu basi Hata anaamuru upepo na maji navyo vyamtii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ninachotaka kuonyesha nini? Hapa Yesu anasema akawaambia, imani yenu iko wapi? Ina maana aliwauliza imani yenu mmeiweka wapi? Kwa sababu imani inaweza ikawekwa juu ya kitu, imani inaweza ikawekwa juu ya jambo, imani inaweza ikawekwa mahali. Sasa hapa Yesu anatuuliza imani yenu iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa anapotuuliza imani zenu zipo wapi? Kwa mfano katika kipindi hiki cha corona, unaona watu tumeweka imani zetu katika barakoa. Watu tumeweka imani zetu katika sanitizer. Watu tumeweka imani zetu katika kunawa mikono. Lakini imani zetu hatujaziweka zaidi kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba ninachosema ninakukataza usivae barakoa. Si kwamba ninachosema ninakuzuia usipake sanitizer. Si kwamba ninachosema ninakuzuia usinawe mikono. Ila ninachosema inawezekana katika kupaka sanitizer, inawezekana katika kunawa mikono, yale maji ukayageuza ikawe damu ya Yesu. Inawezekana sasa katika kufanya jambo lile inakuwa unamshirikisha Mungu, unakuwa unafanya kiimani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa hapa ninachotaka kuonyesha ni nini? Ninachotaka kuonyesha ni kwamba Yesu anatuuliza kwa akawaambia, imani yenu iko wapi? Imani yetu tumeiweka wapi? Imani yetu tusiweke zaidi katika barakoa. Imani yetu tusiweke zaidi katika kunawa mikono. Imani yetu tusiweke zaidi katika kupaka sanitizer. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka nikuonyeshe ili upate kuelewa zaidi. Fungua Biblia yako tena. Kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 18 mstari wa 7 hadi ule wa 8. Luka Mtakatifu sura ya 18 mstari ule wa 7 hadi ule wa 8. Neno la Mungu linasema, na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Naye ni mvumilivu kwao. Nawaambia atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa Yesu anasema, je, atakapokuja katika kipindi hiki cha ugonjwa huu, atakapokuja katika kipindi hiki cha corona, je, ataiona imani yetu duniani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa lakini pia ninachotaka kuendelea kuzungumzia ni juu ya nyinyi wazazi. Kwa nyinyi wazazi, Yesu hapa anasema, je, atakapokuja duniani ataiona imani yenu? Atakapokuja duniani ataiona imani duniani? Sasa kinachoonyesha hapa ni nini? Ninachowaambia wazazi ni kwamba hata nyinyi wazazi muwajengee watoto imani ya kumjua Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ili mtakapowajengea imani ya kumjua Yesu, Yesu atakapokuja hapa duniani akute imani ya kumjua yeye ipo hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ili kwamba ninakwambia kwa nini mwajengea watoto wenu imani za kumjua Yesu, ni kwa sababu hata katika ugonjwa huu wa corona utakapoisha, hata katika ugonjwa huu wa corona utakapoondoka, ina maana watoto wenu, ina maana sisi watoto tutakuwa imani zetu zimekaa katika kumjua Yesu. Haleluya. Sasa ninachotaka nikuonyeshe zaidi hapa ni kwamba Yesu anachosema ni nini? Anasema kuwa atakapokuja hapa duniani ataiona imani yetu duniani. Ndio maana ninapenda sana kuwaambia kuwa imani yetu tusiiweke zaidi katika barakoa. Imani yetu tusiiweke zaidi katika sanitizer. Imani yetu tusiiweke zaidi katika kunawa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninachotaka nikuonyeshe zaidi, fungua Biblia yako tena. Kitabu cha Marko sura ya 5 mstari ule wa 35 na 36. Marko sura ya 5 mstari ule wa 35 na ule wa 36. Neno la Mungu linasema, hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia Mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninachotaka nikwambie ni nini? Ninachotaka nikwambie katika hiki kipindi cha corona, licha ya watu kuwa wanazidi kufa, Yesu anachosema anasema amini tu. Licha ya watu kuwa wanazidi kuongezeka, Yesu anachosema anasema amini tu. Kwa nini anasema amini tu? Kwa nini anasema amini tu? Kwa sababu Yesu anao uwezo wa kuifuta corona. Corona ni nini mbele za Mungu? Corona ni nini mbele za Yesu? Ndio maana Yesu anachosema anasema amini tu. Amini, amini tu. Amini tu. Yote yawezekana kwa amini tu. Amini, amini tu. Amini tu. Yote yawezekana kwa amini tu. Amini, amini tu. Amini, amini tu. Yote yawezekana kwa amini tu. Amini, amini tu. Amini, amini tu. Yote yawezekana kwa amini tu. Amini tu. Amini tu. Yote yawezekana kwa amini tu. Amini, amini tu. Amini, amini tu. Yote yawezekana kwa amini tu. Amini, amini tu. Amini, amini tu. Yote yawezekana kwa amini. Wapendwa, amini, amini tu. Amini, amini tu. Yote yawezekana kwa amini tu. Mungu, wewe ni Mungu wetu. Tunajua e Bwana una uwezo, wewe unayo nguvu ya kuifuta korona e Bwana. Lakini papo mahali ambapo Mungu tumefanya dhambi, ambapo ndipo tukaruhusu e Bwana utupige. Mungu, ninasogea mbele ya kiti chako cha enzi e Mwokozi. Nikija mbele ya kiti chako cha enzi e Mwokozi wangu, nikiomba toba na rehema juu ya mahali popote pale ambapo Mungu tumekuwa tumekukosea e Bwana, ambapo Mungu tumekuwa tumekukosea kwa kuwaza, tumekukosea kwa kunena, tumekukosea kwa kutenda. Yesu Mwokozi wetu, ninakuja kwa damu yako e Mungu, nikiomba ukapate kutuhurumia. Nikiomba e Bwana ukapate kutusamee e Mungu, kwa sababu maovu ambayo tumeyafanya e Mungu umekasirika na umechukizwa nayo, ndio maana ukatupiga e Bwana. Ninakuja mbele ya kiti chako cha enzi nikikusii e Bwana, usiiruhusu ghadhabu yako iendelee kutupiga, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo anayeishi e Bwana. Tazama hata Mungu, ninakuja mbele ya kiti chako cha enzi e Bwana, ninasema kuwa e Mungu, wewe unao uwezo wa kuifuta korona. Korona ni nini mbele zako e Bwana? Korona ina uwezo gani mbele zako e Bwana? Korona ni nini mpaka inaweza ikatufanya imani zetu zitindike? E Bwana, ninakuja mbele ya kiti chako cha enzi Mwokozi, nikikusii Bwana ukapate kusimama juu ya jambo hili. Nikikusii e Bwana ukapate kusimama kutuonekania. Nikikusii e Bwana ukapate kusimama kwetu e Mungu kutusaidia. Ninakusii e Mungu ukapate kunyosha mkono wako, ukaifute korona haraka duniani, ukaifute korona haraka duniani, kwa sababu jinsi inavyozidi kuongezeka kuna mambo ambayo yanafanyika ambayo yanafanya imani zetu ziendelee kupungua, ambayo yanafanya imani zetu ziendelee kutindika. Basi ninakusii Bwana upate kusimama juu ya jambo hili, ukaifute korona upesi duniani katika jina la Yesu. Asante kwa sababu Mungu unasikia, asante kwa sababu unajibu, asante kwa sababu yote yanafanyika kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Basi nakusihi Bwana ukapate kufanya sawa sawa na neno lako, ili watu wako wakapate kujua kuwa wewe ni Mungu unayeishi na ni Mungu unayemiliki, katika jina la Yesu, amen. Basi ninachowaomba, Mungu aendelee kuwabariki, Mungu aendelee kuwasaidia katika maisha yenu. Imani zetu zisiendelee kutindika kwa sababu ya mambo haya. Asanteni.